Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Amkeni, amkeni imefika hapa Mbagala rangi tatu katika siku ya leo na mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu barani Afrika, na siku ambavyo zinazidi kusogea kuelekea katika siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu mwaka huu 2024, mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu barani Afrika ya Al Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki. Mbagala rangi tatu, nimekutana na ndugu zangu hapa, nao wataniambia shauku yao, lakini pia vipi ambavyo wamejiandaa kuelekea katika siku husika. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masheikh, kuelekea katika siku ya tarehe 24 kwenye mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu barani Afrika, kwenu mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika jambo hili la tarehe 24 kwenye mashindano ya Qur'ani. Naamini inshallah Watanzania tutashinda kwa mwaka huu. Allah atatuongoza salama.
Sawa. Baba amezungumzia jinsi gani ambavyo Watanzania watakavyoshinda, lakini vipi ambavyo utakavyokwenda katika siku hiyo?
Kwa mashindano ya Qur'ani kwa mwaka huu, mimi nasema insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe ili tuweze kulifuatilia hili zoezi, tuzidi kulifanikisha. Na mimi insha Allah kwa uwezo wa Allah nitafika uwanjani ili kujishuhudia mwenyewe jinsi watoto wetu wanavyofanya vizuri.
Eh bana, tumeshazoea kwenda kwenye mpira na nini, au sio? Lakini vipi katika upande huu, kwa upande wako?
Mimi naomba Mungu atuweke hai na usalama tarehe 24 hiyo, twende katika mashindano ya Qur'ani, tushirikiane kwa watu wengi. Twende kwa uwezo wa Mungu, Tanzania ishinde.
Upande wangu mimi nasema kwanza nitoe shukrani kwa Kishki kwa kuandaa mashindano na amefanya jambo jema. Hakika Uislamu sasa uko juu, na kwa Watanzania wote tujiandae, vijana wetu tuwahamasishe, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna lililoharibika. Mungu atutangulie.
Sawa. Eh baba, kwa upande wako ukienda uwanjani utaenda na nani? Utakuwa peke yako ama utakuwa umejiandaa na nani kwenda siku hiyo?
Yoyote atakayekuwa karibu yangu, atakayekuwa na utayari, basi haina shida, inshallah tutakwenda.
Hawa ni wakazi wa hapa Mbagala rangi tatu, na wenyewe pia wamesema katika siku hiyo hakosi mtu kwa Mkapa. Qur'an ni kitabu cha ajabu.
Herufi moja thawabu 10.
Qur'an ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.